Sahih, Bibi Aisha anasema kana Rasulullah idha awa ila madja'ihi jamaa baina kaffaihi thumma nafatha fihima wa qaraa fiha qul huwa Allahu ahad qul a'udhu birabbil falaq qul a'udhu birabbin nas thumma yamsahu bihima mastataa min jasadihi yabda'u bira'sihi wa wajhihi wama aqbala min jasadihi. Hadithi sahihi, Bibi Aisha anasema Mtume alikuwa anapokwenda kulala alikuwa akikusanya viganja vyake viwili, kaf, vitanga vyake vya mkono, viganja vyake viwili, kisha anasoma qul huwa Allah, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas mara tatu, kisha anapuliza katika viganja vyake, thumma yamsahu bihima, kisha anapaka na kujipaka au kupangusa kwa viganja vile alivyovisomea, mastataa, pale anapopafikia na anapopaweza kupapaka kwa viganja vyake vile. Kisha Bibi Aisha anasema yabda'u bira'sihi wa wajhihi wa ma aqbala min jasadihi, alikuwa akianza na kichwa chake na uso wake na kile kilichokuwa mbele yake katika mwili wake, yani kichwa chake, uso wake, kuanzia kwenye kichwa na uso mpaka kilichokuwa mbele ya mwili wake, yani mpaka chini kwenye miguu kule ambako hajipatii hajipi shida, lakini hapo inakuwa uso, kichwa na mbele huku kunawakilisha mwili mzima. Alafu ndo anakwenda kulala Rasulullah. Ni wangapi katika sisi tunakwenda kulala tunafanya hivi? Hizi ni habari za chumbani kati ya Mtume na mke wake kipenzi chake Bibi Aisha anatueleza, lakini kwa sababu sio habari za siri zile za ndani, ni habari za taalimu. Na Mtume kwa nini anafanya hivi? Na Mtume ametoshwa na Allah. Hata alipokuwa anafanya da'wa anaambia inna kafainaka almustahzi'in fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin inna kafainaka almustahzi'in. Tena ile inaya ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume amekingwa na mengi kuanzia alivyokuwa anakuwa, wa kana yashibu fi shahri shababa yaumin shababa al-akharina fi sana. Hata kukua kwake Mtume, namna alivyokuwa akikua kwa mwezi, watu wengine mpaka wafike mwaka ndo wafike makuzi yake Mtume alivyokuwa yeye kwa mwezi mmoja. Tofauti tofauti kubwa. Yaani utakuta watoto wengine ukiambiwa huyu ana mwaka na yule mwenye mwezi mmoja, unaona wako sawa sawa, na ndio ilivyo. Makuzi yake tofauti, inaya ya Allah subhanahu wa ta'ala tofauti. Hakusujudia sanamu wala hakufanya uovu wala hakunywa pombe wala hakuzika watoto wa kike wakiwa hai wala hakuzini wala hakufanya maovu yoyote. Inayatullah ilimurika. Haya yote anayafanya kwa sababu ya kunifundisha mimi na wewe tusiende tukajitupa tu kwenye kitanda kama gunia la chumvi, alafu ukawa unakojolewa bure bure na shetani mpaka asubuhi, mwenyewe huna habari. Ukiamka unakimbilia jogging na mazoezi. Allahu akbar, as-salatu khairu minan nawm. Wewe unasema laqad jarrabtu wa adraktu anna an-nawma khairu min as-salah. Upuzi huo, nishajaribu mimi, nimeona usingizi ni bora kuliko swala. Nyinyi mnasema sala ni bora kuliko usingizi, hakuna lolote. Ndio maana unaendelea kuunguruma, unakoroma, na ukiamka unatafuta gym iko wapi, uweke mwili wako vizuri, kwa sababu daktari kukwambia huu unene huu utakuja kufa bure. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoka hadithi hii ya mkewe huyu Ummul Mu'minin Aisha, Abu Bakr as-Siddiq ndiyo baba yake, faradhiyallahu an Aisha wa an abiha, Mwenyezi Mungu awaendee radhi wote wameutumikia Uislamu kwa ukamilifu kabisa. Twende kwa mkewe mwingine Bibi Hafsa bintu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhuma, naye anatueleza vile vile kitanda cha Mtume na siri ya Mtume kabla hajalala.
Asema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha awa ila madja'ihi wadaa yadahu tahta khaddihi. Huwa mtume kabla hajaenda kulala, wakati analala, kwanza analala kwa ubavu wake wa kulia, khaddihi al-ayman, pande huu shavu hili la upande wa kulia anaweka mkono wake huu anaulalia, alafu analala. Lakini kabla hajalala alikuwa akisema maneno haya, asema Allahumma qini adhabaka yawma tab'athu ibadak. Sikiliza maneno haya, Allahumma qini, hadith kaisimulia Abu Daud, Allahumma qini adhabaka yawma tab'athu ibadak, ya Rabbi nikinge na adhabu yako siku utakapowafufua waja wako. Kisha analala. Katika riwaya nyingine ikaja thalathan, mara tatu, alafu huyo mtume analala. Tuondoke kwa mama wa Waislamu Aisha na Hafsa, twende kwa mtumishi wa mtume aliyemtumikia miaka 10 wala hajamwambia uff, Anas ibn Malik, alokuwa akimwona mtume anaingia anatoka, yaarifu madkhalahu wa makhrajahu sahabahu. Anasemaje Anas? Anasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana idha arada an yabtaji'a, alikuwa akitaka kulala alikuwa akisema maneno haya. Maneno gani alikuwa akiyasema Anas? Asema alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa awana. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametulisha, akatunywesha na akatupokea tunapokuwa tunamhitaji, akatukusanya kwake. Fakam, ni wangapi mimman laysa lahu kafin wala muwi, alikuwa akisema hivyo mtu. Fakam wa kam, ni wangapi, ni wangapi ambao hawana wa kumtosha wala hawana wenye kuwapokea. Wapo wengi, hawana pahala pa kukimbilia wala hawana pahala ambapo wanayemuomba anawatosheleza. Lakini sisi tunaye Allah. Ndio maana tu tunasema hasbi Allahu wa ni'mal wakil, alaysa Allahu bikafin abida. Mwenyezi Mungu hajamtosha tu mja wake, Mungu anatosha, Mungu anatosha. Tunasema alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa awana au wa kafana wa awana. Tunamshukuru Allah ambaye ametupa zote neema hizi. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ni wangapi ambao la muwi lahu wala kafi, hana mpokezi, hana anayemtosha. Unamuomba sanamu atakupa nini? Unaomba mizimu itakupa, inakutosha? Inakupokea? Yenyewe inahitajia. Basi sisi tulokuwa na Mungu mwenye kututosha na kutupokea, alhamdulillah. Tutoke kwa Anas ibn Malik tuende kwa Hudhaifa ibn al-Yaman. Hudhaifa ibn al-Yaman naye anasema kana Rasulullah idha dhahaba ila marqadihi kana yaqulu qabla an yarqud bismika Allahumma amutu wa ahya. Hii ni maarufu, dua maarufu mno, hata watoto wa shule chekechea wanaijua. Allahumma inni amutu wa ahya bismika Allahumma, kwa jina lako ya Rab nakufa na nakuwa hai. Mimi naishi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na nakufa kwake. Si kila siku unasema inna salati wa nusuki wa mahyai wa mamati lillah, ibada zangu zote, kufa, kuwa hai kwangu, maisha yangu yote ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na huwa tunasema hivyo. Basi bismika Allahumma amutu wa ahya, unasema maneno haya: ewe Mwenyezi Mungu, kwa jina lako, kwa ajili yako naishi na nakufa. Kisha analala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tutoke kwake Sayyidina Hudhaifa ibn al-Yaman, katibu wa siri za Bwana Mtume Muhammad. Twende kwa sahaba mwingine Al-Bara ibn Azib. Bara ibn Azib anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia mtu Muislamu yoyote, idha awaita ila madja'ika fatawadda wudu'aka lis-salati. Unapokwenda kwa ajili ya kulala, kabla ya kulala, kwanza kuna sunna nyingine, kwanza unakumta Unaondoa kila kilichokuwa katika kitanda kabla wewe hujalala, unakumta pale, huenda kuna viumbe vingine wamelala pale. Kisha anasema idha awaita ila madjaika tawadda wudu'aka lis-salah. Kwanza tawadha udhu wako ule udhu wa swala wa kawaida, kisha elekea sasa kwenda kulala kama ulivyoambiwa. Anza kwa kulala kwa upande wako wa upande wa kulia, katika sura aliyoelezea Bibi Hafsa, mkono chini ya shavu lako la kulia na ubavu wa kulia, unaelekea kibla. Alafu usema maneno haya: Allahumma inni aslamtu nafsi ilaika fawwadtu amri ilaika aljahtu dhahri ilaika raghbatan wa rahbatan ilaika la malja wa la manja minka illa ilaika amantu bikitabika alladhi anzalta wa binabiyyika alladhi arsalta fa in mutta fi tilka al-lailati mutta ala al-fitra. Mtume anasema sema maneno haya ukienda kulala, tawadha, alafu wakati umejitupa kitandani pale kwa upande wako wa kulia sema Allahumma inni aslamtu nafsi ilaika, hii roho yangu imesarenda, nimeisalimisha kwako. Aljatu dhahri ilaika fawwadtu amri ilaika rahbatan wa raghbatan ilaika, mambo yangu yote yako mikononi mwako, nimeelekea kwako, mimi sina pa kukimbilia wala sina wa kuniokoa isipokuwa kwako. Nimekiamini kitabu ulichokiteremsha na mtume wako uliyemtuma. Mtume anasema ukisema maneno haya ikatokea ukafa, roho haikurudi tena, unakufa Muislamu katika fitra na katika tauhid. Kama haitoshi, njoni kwa mwanafunzi mwingine bingwa katika wanafunzi wa Bwana Mtume akiitwa Abdullahi ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Yeye anamuona mtu anaelekea katika kulala kwake, akamfundisha, akamwambia usiende tu kujitupa kitandani, ukienda kulala sema maneno haya. Maneno gani? Sema Allahumma anta khalaqta nafsi wa anta ahyaha laka mamatuha wa laka mahyaha fa in tawaffaytaha faghfir laha wa in ahyaytaha fahfadhha Allahumma inni as'aluka al-afiya. Sema maneno haya. Maneno gani? Anasema mwambie Mwenyezi Mungu hivi wakati unalala, Allahumma, ewe Mola, anta khalaqta nafsi, wewe ndio ulioniumba, wewe ndio ulioniumba mimi, wa anta ahyaha, na wewe ndiye mwenye kuipa uhai, mwenye kuipa maisha na kwenda kulala. Sasa ndani ya usingizi wangu, in tawaffaitaha, ukiichukua nafsi yangu kwa kifo, faghfir laha, isamehe makosa yake. Wa in ahyaitaha, na ukiiacha hai, fahfadhha, ihifadhi na majambo ya kidunia. Ewe Mola, inni as'aluka al-afiya, mimi nakuomba afya. Sema maneno haya. Yule bwana akamuuliza, una hakika ulimsikia Umar baba yako akisema maneno hayo? Hal sami'ta Umara ibn al-Khattab yaqulu hadha al-kalam? Ulimsikia kweli akisema maneno hayo Umar? Abdullah akamwambia, bal sami'tuhu min khairin min Umar, min afdala min Umar. Hayo maneno mimi nimeyasikia kwa yule aliyekuwa bora kuliko Umar, min Rasulillah, niliyasikia kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema maneno hayo. Na wewe yaseme maneno hayo ili na wewe upate kuhifadhiwa wakati unakwenda zako kulala. Usiende tu kulala. Kulala kuna mambo yake, usiku una vitu vyake, kuna viumbe, kuna shari zake. Yote hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoyazungumza yapo na tunayaona. Kwa hiyo katika siku yetu ya leo tumejifunza kitu adimu ambacho wengi wetu tunasahau kwamba Mtume alituacha fi mahajjati albaydai lailuha kanahariha, mpaka staili ya kulala akatufundisha. Na tukilala tusemeje, na tukiamka tuseme nini? Kama alivyosema, ukiamka sema alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi an-nushur. Katika hadithi ya Hudhaifa alikuwa akienda kulala Mtume husema bismika allahumma amutu wa ahya, wa idha stayqadha qala Alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi an-nushur. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenirudishia uhai. Laqad radda ilayya ruhi, nimekufa mimi roho kaichukua mwenyewe, lakini kanikubalia bado niendelee kuishi. Nimeamka tena, napiga kazi zangu na ibada na naishi kwa fadhila zake Allah jalla jalaluhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuishi katika sunna za Bwana Mtume Muhammad, na tuwe ni wenye kuishi Kiislamu, na siku akituhitaji kwenda kwake, wa idha tawaffaitana, akituchukua kuelekea kwake, atusamehe makosa yetu na atupeleke pahala anapoparidhia. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirina wa ya najata.